Mungu ngali bado na ile neema. Amena. Usiache kazi ya Mungu iharibike. Bwana Yesu asifiwe. Tambua wewe ulikuwa mfu. Leo hii mimi navala suti. Depuis nizaliwe nilikuwa sijawahi kuvala suti. Bwana Yesu asifiwe. Depuis nizaliwe nilikuwa sijawahi kuvala koti. Amena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juu ya huyu Yesu leo mimi navala koti. Amena. Leo mimi navala koti. Amenipa jina. Amena.
Amen.
Ameniheshimisha.
Amen.
Nilikuwa sina mke, Yesu amenipa mke.
Amen.
Hallelujah.
Nilikuwa sina watoto, Yesu amenipa watoto.
Amen.
Ulikuwa hauna mume, Mungu amekupa mume.
Amen.
Na leo amekupa watoto. Kuliko kusema ulee watoto wako katika njia ya Mungu, unawacha kiholela. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama simama na watoto, baba simama na watoto, waulete kwenye madhabahu, waambie wewe ulikuwa mfu. Haingekuwa Yesu kama mimi singekuzaa.
Hallelujah.
Nimekuzaa kwa sababu ya madhabahu hii. Kaa hapo mtumikie yeye. Amen. Wape watoto kwenye mikono ya Yesu apate kuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka ya kwamba Yesu hakufariki ili uendelee kuishi ndani ya dhambi. Yesu hakutoa damu yake ili uendelee kuishi ndani ya dhambi. Hapana. Yesu alikufa ili utoke ndani ya dhambi na uwe na nguvu ya kuweza kutawala, uwe na nguvu ya kuto kufanya dhambi. Amen. Mtu ukifanya dhambi sio kusema hauna nguvu. Nguvu unazo. Una uwezo ya kushinda dhambi, maana Yesu amekukomboa. Yesu hakukufa ili wewe ubaki ndani ya dhambi. Yesu hakukufa wewe uwe mfungwa. Yesu amekufa ili wewe upate kuwa huru. Ndio maana neno la Mungu linasema mlikuwa wafu, mlikuwa, hapana uko mufu. Sikiliza neno la Mungu vizuri. Neno la Mungu linasema mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu. Mlikuwa wafu. Maana sasa hivi hatuko tena wafu. Sisi ni tuna macho kuona. Sisi tuna Mungu ndani yetu. Mtu ambaye ana Mungu ndani yake hakuna udhaifu ambao utaonekana. Mtu ambaye ana Mungu ndani yake kazi ya Mungu atatumika. Mtu ambaye ana nguvu ana Mungu ndani yake ni lazima ataonekana. Wewe si mkia, wewe ni kichwa.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aseme ulikuwa mufu kwa sababu ya makosa na dhambi zako. Ulikuwa mufu. Lakini leo hii wewe hauko tena mufu. Yesu hakukufa ili wewe uendelee ndani ya dhambi. Jehanamu, Mungu hakuumba jehanamu juu ya mwanadamu. Mungu ameumba jehanamu juu ya ibilisi shetani. Kama unaona watu wanaenda jehanamu ni kwa sababu waliamua. Ameamua yeye peke kwenda jehanamu. Lakini Mungu hakuumba jehanamu juu yako. Leo unaishi, angalia wapi umetoka. Maajali barabarani usiku na mchana. Kuna watu wamefanya maajali. Kuna watu ambao wamefanya miaka 5 iko ndani ya koma. Wa miaka 5 juu ya ajali ya gari. Miaka 5 iko ndani ya koma. Hospitali hajielewi, hajitambui. Lakini Mungu akampa tena neema kuinuka. Angalia kitu anafanya. Nini anafanya? Anashinda kwenye maklabu, anatoka kwenye klabu, anaenda kwenye nyingine. Anatoka kwenye klabu, anaenda kwingine. Anabadilisha wanawake, anabadilisha wanaume kama manguo. Lakini angalia Yesu amesema nini? Ndio maana Mungu akasema seme roho yangu haitashindana na mwanadamu milele. Aseme roho yangu sitabembeleza tena kiumbe wote. Kwa sababu gani? Hamsikii. Huyu Yesu ambaye ametupa jina, leo ule ule Yesu tena unamtupa. Unamkaa. Wewe ni nani? Kiumbe aina gani? Inuka sasa. Usiache dhambi ikutawale, usiache dhambi ikuinue, usiache dhambi ikuvae. Kaa ndani ya Yesu upate kuona raha. Hii mwili ambayo tuko nayo, hakuna kitu kibaya kile kinanukaka kama mwili. Bwana Yesu asifiwe. Hii mwili ambayo unajivunia leo, hakuna kitu kile kinanuka kibaya kama mwili. Jiulize, kwa nini mtu akifa moja kwa moja anabeba maiti kwenye morgue? Kwa nini?
Bwana hajajiuliza hivyo kwa nini? Ha? Watumishi. Watumishi. Mtu akifa wanamtia kwenye morgue mwaka mmoja nini?
Wajua ndo penye
Akikawia? Akikawia? Kwa hiyo nini inafanya mtu asinuke wakati uko mzima?
anaoga.
Nini inafanya mwanadamu asinuke wakati ungali mzima? Nini inafanya usinuke?
Na unaoga. Kama uogi na
Pumzi. Pumzi ni nani?
Ni Yesu.
Amena. Amena. Maana yake nini? Huyu Mungu ambaye yuko ndani yako ndio anakufanya unaishi leo. Hii pumzi ikishaondoka, maiti inanuka. Ama jiulize, kwa nini wakitoa maiti kwenye morgue haifanyaki masaa 3 hawajaenda zika? Haifanyi masaa 6 ngali hapo, haiwezi. Amen. Kwa nini?
Amen. Kutoka mavumbini atarudi mavumbini.
Inanuka, huwezi kaa hapo. Ndio maana leo unajivunia mwili, haujui nini ukajivunia. Hii harufu ambayo unatembea nayo leo hii, unajipiga kifua, this is America, unajipiga kifua, Mungu ananiona. Mungu hakuoni. Amen. Hii pumzi ikishaondoka, wewe si mtu tena. Fanya kazi ya Mungu ungali bado na uhai, ungali mzima. Mtumikie Mungu ungali na pumzi hai. Watoto, pendeni kazi ya Mungu. Usijione kwamba wewe hauko kitu. Amena. Usijione kwamba wewe hauko kitu. Hii mwili ambao unaipendezesha haina shukurani. Amena. Hii mwili ambao unaipigania haina shukurani hata kidogo. Amena. Ulikuwa mfu kwa sababu ya makosa na dhambi zako, lakini leo wewe hauko tena mfu. Amena. Kazi ya Mungu umeachia nani? Kazi ya Mungu umeachia nani? Usiache wanadamu wakurudishe nyuma. Usiache shetani akurudishe nyuma. Kama ukijua kwamba Yesu amesema kila mtu atapambana na msalaba wake, kila mtu atajitwika msalaba wake. Amena. Msalaba ni nini? Kuna watu hawaelewi maana msalaba ni nini. Amena. Amena. Hakuna mtu ambaye atabeba msalaba wako, ni wewe mwenyewe. Watu wanapokujaribu, kama ukijua kwamba hiyo ndio msalaba wako hapo, hiyo majaribu unaposhinda, umebeba msalaba, umejitwika. Unapoiacha watu wamekushinda. Watu wanakujaribu tu kidogo kwenye madhabahu, umevimbana. Ukisha vimbana, kazi ya Mungu mimi naiacha. Shetani amekuweza. Shetani amekukamata. Hakuna kitu kibaya shetani kiingia kwenye mwili wako. Ni rahisi sana shetani kuingia kwenye mwili wako. Ni vigumu kusema shetani atoke kwenye maisha yako. Amen. Kama hauna Mungu, shetani hawezi kutoka kwenye maisha yako. Ndio maana utaangalia, ukitaka kujua kama shetani yuko kwenye maisha yako, angalia tofauti ni hii. Ukitaka kujua shetani yuko kwenye maisha yako, sikiliza, haleluya. Kanisa, kanisa, acha nikuibie siri.
Amen.
Ukitaka kujua shetani yuko kwenye maisha yako ama Mungu yuko kwenye maisha yako, kuna vitu hivi. Amen. Kitu ya kwanza, ulikuwa kama msomaji wa Biblia, lakini mara hausomi Biblia. Ukishika Biblia ndio hiyo usingizi inakuja. Ulikuwa mtu ambaye unapenda kumsifu Mungu, lakini mara ghafla tunajisikia udhaifu umeingia. Ulikuwa mtu wa maombi, lakini mara ghafla udhaifu ndio hiyo imeingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa ukitaka kumtumikia Mungu kwenye madhabahu, ulikuwa wa kwanza kipaumbele. Hata wakwambia nini hawatakwazika. Lakini mara ghafla wakisema tu hivi, nataka hapa nipande, ndio wewe umekwazika. Na kazi ya Mungu unakaa chini. Kwa sababu gani? Shetani iko moyo, hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitasoma Biblia usingizi ndio hiyo inakuja. Kwenye kanisa unaanza fika nyuma. Kwenye kazi ya Mungu mara atasema niko na mabile sema siku Mungu ananiona, nitakuja tu ingine siku. Maombi hakuna ndani yako. Tayari adui iko kwenye maisha yako. Lakini ukiwa na Mungu ndani yako, ukiwa na roho ya Mungu ndani yako, ni lazima Kila saa 9 usiku ama saa 10 usiku lazima utaamka, unaomba Mungu, Mungu, ninakwenda kukanyaga kila mipango yote shetani amepanga katika siku ya leo, ninavunja na kuangamiza. Leo hii ninakanyaga shetani ndani ya familia yangu, ninavunja kila nguvu zote za giza, mitego na mikoshi na laana ninaharibu kwa jina la Yesu. Ninanenea watoto wangu baraka, ninanenea nyumba yangu baraka. Na asubuhi ya leo Bwana, tembea na ufumu yangu yote mzima. Asubuhi ya leo Bwana, ongoza maisha yangu yote. Amen. Na ukiingia kusoma Biblia unazama, unasoma Biblia humo. Unasoma. Angalia katika kitabu ya Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza. Sikiliza Bwana kisha anaongea na wewe. Sikiliza jinsi Mungu anasema, aseme lakini ufahamu maneno hii ya kwamba siku za mwisho itakuwa nyakati za hatari. Kwani Mungu anaambia nani? Anaambia wewe. Watu wanasema sasa Mungu aongea na watu. Mungu anaongea na watu ndani ya Biblia. Sikiliza, aseme lakini ufahamu, hapana mfahamu. Aseme wewe utasoma Biblia, ufahamu ya kwamba fahamu maneno hii. Siku ya mwisho itakuwa nyakati za hatari. Mungu anaongea na wewe. Ukiona Mungu ndani yako, utasoma neno la Mungu na utaliona. Lakini kwa sababu uko mfu, huwezi elewa. Unapofanya dhambi, kaa ukijua Mungu hakuoni, Mungu hakujui, wewe ni mfu mbele yake. Wewe ni mfu. Lakini Mungu amekupa tena ile neema, amemtoa mwanawe pekee ili wewe upate kukombolewa. Unaendelea ndani ya dhambi. Dhambi na kutafuna. Dhambi na kutafuna. Ndio maana udhaifu umeingia ndani yako. Kazi ya Mungu imezorota kwa ajili yako. Lakini acha nikwambie, neno la Mungu linasema mkikusanyika watu wawili au watatu mkiwa kwenye singa moja, nami Mungu ndakuwa katikati yenu. Amen. Amen. Kwa hiyo kwenye madhabahu hata pawepo mwimbaji mmoja akiona Mungu ndani yake ataimba kuliko hata watu 200 na watu watabarikiwa. Amen. Lakini wewe ambao uko mahali hapa, acha nikwambie ndugu mpendwa, Mungu anakupenda. Kama anaongea na wewe kwa siku ya leo, kwa sababu Mungu anakupenda. Rudi kwa Mungu. Ndio dhaifu umeingia, lakini usiishi kama ni hali ya kawaida. Unapokuwa na udhaifu, usikamate kama ni hali ya kawaida. Sio kawaida. Adui iko ndani ya maisha yako, adui iko ndani ya nyumba yako, na shetani akiwa ndani ya nyumba yako tayari amani inaondoka. Baba na mama ugomvi kila siku, watoto hakuna maelewano, huyu yuko maiki, huyu yuko maiki. Mama atasema A, baba atasema B. Kila siku ugomvi. Watoto wenyewe wanaanza ugomvi kila mara. Ni kwa sababu gani? Adui ameingia. Adui ameingia. Angalia kisha alikuwa anapenda Mungu, lakini leo hakuna. Kwa sababu gani? Adui ameingia. Umempa shetani mlango. Lakini acha nikwambie, wewe hauko mfu tena kwa jina la Yesu Kristo. Wewe hauko mfu, wewe ni mwenye hai katikati walio hai kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Usiishi kwenye hali ya kawaida. Usiache dhambi ikutawale. Amen. Maana dhambi ni kitu pekee ambayo inakutenga wewe mwanadamu, inakutenga mbali na Mungu. Amen. Lakini inuka. Kwa kumaliza ni kukwambia kwamba Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuchagua wewe ili umtumikie. Bwana Yesu asifiwe. Kama leo uko mzima ni kwa sababu Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini acha nikwambie, usiache kazi ya Mungu iharibike kwa sababu ya wanadamu. Amen. Kama wewe ni mwimbaji, endelea kumwimbia Mungu. Simama kwenye madhabahu, imba. Yesu atakuuliza siku ya mwisho, kipaji ambacho nilikupatia uniimbie, ulileta watu wangapi kwenye maisha yangu? Ulileta watu wangapi kwangu? Amen.
Amen.
Inuka ndugu mpendwa. Wewe hauko mfu tena, bali wewe ni mwenye hai.
Yesu amekupa nguvu ya kusimama. Yesu amekupa nguvu ya kutawala ulimwengu hii. Yesu amekupa nguvu ya kushinda dhambi. Dhambi haina nguvu ndani yako. Ukifanya dhambi ni maamuzi yako umeamua. Ukitukanana ni wewe pekee umeamua kutukanana. Amen. Ukiacha kwenda kanisani ni wewe pekee umeamua, sio shetani. Kama ni magonjwa, ugonjwa ambayo mimi naona kama mtu hawezi kuja kanisani, labda iko kwenye maserumu ama iko na anaendesha. Amen. Ile hapa na hapa, huyo sawa. Lakini ya kichwa kuuma ama tumbo kuuma, ambia Mungu nipe tu dakika moja niende kanisani, maana uko naenda kupokea uponyaji. Nenda kanisani. Maana ukibaki nyumbani hautapona. Ama kizunguzungu, njoo tuna kiti yako wa kunyangule, kaa kwenye kiti, sikiliza neno la Mungu. Kupitia wimbo unaweza kupokea uponyaji. Kupitia mahubiri unaweza kupokea uponyaji na ukapona. Lakini ukutana mtu jua kichwa tu kuluma. Wewe bisa kwa leo nauma kichwa naluma, au tumbo naluma, mguu naluma, tayari shetani amekukamata. Shetani anatumia ugonjwa wako kuwa dhaifu. Lakini kuwa makini. Shetani anakuinda. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwenye nguvu ndani ya Mungu.